Dar es Salaam ilikuwa ni kitovu chetu cha biashara, lakini leo iko wapi Dar es Salaam yetu ya biashara? Mheshimiwa Naibu Spika, iko wapi Kariakoo yetu? Namtaka Mheshimiwa Waziri aturejeshee Kariakoo yetu ya Wanyarwanda, ya Warundi, ya Waganda, ya Wakongo, Kariakoo ambayo tulikuwa tunafanya biashara. Na mimi kama mbunge wa Kinondoni ninanufaika sana na biashara inapochangamka katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwaje na biashara katika jiji la Dar es Salaam kama hatuna miundombinu inayoweza kutuwezesha kufanya biashara? Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kuwapa pole wana Dar es Salaam wote kwa mafuriko yaliyotokea kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Mheshimiwa Naibu Spika, Dar es Salaam barabara zetu zinapitika kiangazi tu. Juzi tu hapo barabara ya Jangwani imefungwa kwa sababu ya mafuriko. Barabara ya Mkwajuni imefungwa kwa sababu ya mafuriko. Na niseme kwamba tunawaomba sana wenzetu wa Wizara ya Fedha, ule mpango wa DMDP waliokubali kutuongezea dola milioni 100 kwa ajili ya kufanya mabadiliko, kujenga daraja vizuri pale, kufanya Dar es Salaam ipitike, mpango ule ufanyike. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndio yanayoiua Dar es Salaam yetu na haya ndio yanayoiua Kariakoo yetu. Kariakoo ilikuwa ni kitovu cha uchumi, ilikuwa ndio Dubai yetu, lakini leo wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, halipo tena. Kwa hiyo namtaka Mheshimiwa Waziri asiulize tufanyeje, kwa sababu ni jambo lililokuwa wazi kwamba Kariakoo imedorora, milango iko wazi, fremu hazina wapangaji, biashara haifanyiki, Watanzania wanaenda kuchukua mzigo kutoka Uganda. It is shameful. Unatoka hapa unaenda kufuata mzigo wa Uganda, watu ambao hawana bahari. Kwa nini? Kwa sababu bandari yetu inasemekana kodi kubwa, watu wanapita Mombasa, wanapeleka mzigo Uganda. Sasa kama ni mambo haya mengine, manake lazima tuyafanyie kazi. Haiwezekani Kariakoo inakufa ndani ya mikono yetu, haiwezekani.